Behold, the kingdom of God is with men.
Tuna ndugu yetu hapa Dr. Macha, tuletee hayo makaratasi. Kuna wakina Thomas wakati anatoa ushuhuda waelewe tunachokisema. Huyu mama alikuja hapa akiwa mgonjwa, atasema alikuwa anaumwa nini, lakini hivi tunavyoongea mama yuko safi kabisa. Huwezi ukapiga makofi ya namna hiyo Mungu akaona raha Bwana. Lazima unapopiga makofi ujue unampigia makofi nani. Yes. Karibu mama wasikie. Wengine hawajui, wakisikia ndio wataelewa nachokisema.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuja hapa nilikuwa mgonjwa, nilikuwa siwezi hata kutembea. Nilikuwa nimekaa pale. Nabii akaja akaniambia hivi, mama, naona unaumwa na figo ya upande wa kulia, una uvimbe.
Nabii ndiye aliyekwambia.
Mimi ndo aloniambia.
Na je, wewe uliona alichokisema nabii ni sahihi?
Ni sawa kabisa, ni kweli nilikuwa naumwa na figo ya upande wa kulia.
Kuna kesi ya operation naiona kwako. Wewe unalijua ile?
Nimefanyia operation mbili.
Umefanyia operation mbili, lakini bado hujawahi kuwa na utulivu kabisa kwenye afya yako.
Mbili. Ndio. Bado nimeambiwa kwamba nikachukue barua ya rufaa kwenda Muhimbili.
Kwa sababu sikiliza, pamoja na hayo bado naona kuna operation nyingine tena. Unanielewa ninachoongea? Ile operation nyingine unalifahamu?
Nilifahamu.
Ulifahamu. Na hiyo operation nyingine tena. Naikemea hiyo operation. Mahali alipofanyia operation kuna kesi ya operation nyingine kwa sababu kuna uvimbe ndani ya tumbo lake. Mungu anakemea hiyo, anaifuta hiyo kesi. Wenye haki waseme amen.
Amen.
Sikiliza, sio jambo dogo.
Ndio.
Mtu kama hivyo unavyoniona, nione kesi za operation.
Ndio. Ni kweli.
Alafu jambo la pili, ninaona na operation nyingine ambayo ilikuwa inaendelea. Wewe hili ulijui, lakini umekuwa ukisikia maumivu mengi sana eneo la tumbo, si ndio?
Sijui.
Mkono wako, eneo lako la kulia hususan, si ndio?
Maumivu makali. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kilichopo ni hivi, kuna roho ya mauti imekuwa ikikuandama. Na hivi ninavyozungumza hapa, kama nisingekuombea, ulitakiwa ukafanyia operation nyingine baada ya siku si nyingi.
Ndio.
Na hiyo operation ingekuwa ni ngumu zaidi kuliko operation zingine zote. Na ilikuwa ni ama kufa ama kupona.
Ni kweli. Pona.
Unanielewa vizuri eh? Kwa nimesema ulete haya maji niyaombee ili Mungu afanye operation mwenyewe kwenye tumbo lako.
Nakuelewa. Amina.
Mama, operation Roho Mtakatifu ndiye atakayefanya. Hiyo ya wanadamu wameshindwa.
Amina.
Mungu ndiye atakayefanya sasa hiyo operation.
Amina.
Nini kiliendelea?
Na baada nilivyokuwa naendelea na vipimo KCMC na kulazwa, madaktari waligundua kwamba na kansa ya figo. Na baada ya maombi nilienda kwenye vipimo juzi, nimeambiwa nimepona, sina kansa tena.
Piga kelele! Inuka Songea! Piga kelele! Sijaona watu wenye kumshangilia Bwana. Ongeza shangwe na vigelegele. Yes. Yes. Hebu ngoja tuhakikishe. Yamkini yeye amesema kwa ufupi, lakini kuna vipimo ambavyo vilifanyika. Tunataka tuprove kwamba kwa mara ya kwanza alipimwa nini, akafanyiwa nini mpaka hapa alipofikia leo. Jamani, huyu ni daktari, anaitwa Dr. Macha. Kwa hiyo ana prove kidaktari.
Hii ni ripoti ya Anna Simon Chami. Oh, naitwa Anna Simon Chami.
Naitwa Anna Simon Chami.
Hii ripoti inatoka KCMC Kilimanjaro Christian Medical Center, ambayo ni fomu ya kuruhusiwa kutoka. Naisoma kwa Kiswahili ingawa imeandikwa kwa Kiingereza. Huyu Anna ana miaka 45 na alikuwa ana tatizo la figo Historia iliyochukua ni kwamba nasoma Kiingereza kwa sababu naona Kiswahili kinayo tafsiri inakuwa ngumu kidogo. Clinical history, patient presented with right flank pain for 2 years, which was on and off relief by taking anti-pain. No history of history hii nyingine hapa. Ninachotaka kuweka vizuri kwamba ni upande ule ule ambao nabii alizungumza, upande wa right. Unajua right ni kulia kama alivyozungumzia hapa kwamba tatizo la figo upande wa kulia. Kwa hiyo kulikuwa na uvimbe ambao uliokuwa umeonekana, na walichokifanya walichukua vipimo, na matokeo ambayo yametokea baada ya kuchukua kinyama kwenda kupima, ilionekana kwamba figo ina high grade invasion papillary renal cell carcinoma. Carcinoma ni kansa. Kwa hiyo katika kiwango cha juu.
Kuna kitu umekizungumza hapa. Unasema walikata kinyama. Hicho kinyama kinahusu, hebu tueleze tuelewe.
Hicho ni kwa ajili ya kwenda kupima kama kweli ni kansa au ni uvimbe wa kawaida. Kwa mfano kuna kitu inaitwa benign. Benign ni uvimbe tu ambao ukikaa kwa muda mrefu unaweza kuja kubadilika kwa kansa. Lakini ukiwa bado hujabadilika kwa kansa unaitwa benign. Lakini ukishakuwa kansa unaitwa malignant carcinoma, ambao ndio kitu ambacho tayari alikuwa nacho. Na hivi vitu vimetokea kwenye upande huo wa figo ya kulia baada ya kupima. Lakini hali alionayo sasa hivi ambayo kansa haijaonekana, kwa sababu waliporudi jana kansa haijaonekana.
Ongeza shangwe na vigelegele. Ongeza tena. Hebu tumuulize mama, ni kwa kipindi gani umeteseka na ugonjwa?
Nilikuwa naumwa tu, naendelea kumeza madawa ya dukani, lakini kuanzia mwezi wa 3 ndo nilizidiwa zaidi. Nikawa kukaa siwezi, kulala pia siwezi, kufanya kazi yote siwezi. Ndo nilipoenda kupimwa, ndo nikaambiwa nina kansa ya figo.
Na ulipokuja hapa ilichukua muda gani ulipoombewa mpaka leo kupewa majibu kwamba hauna huo ugonjwa tena?
Yaani nilifika hapa siku ya Ijumaa tu. Nabii akaniona nimekaa pale, akaniambia, mama, naona una tatizo la figo ya upande wa kulia. Kwa jinsi ambavyo madaktari wamesema, una tatizo la figo ya upande wa kulia, una uvimbe.
Sawa, ulikuwa umemweleza mtu yoyote hapa ndani kwamba unaumwa figo?
Sikuwahi kumweleza mtu yoyote.
Nimekuuliza hivi, yani ulipofika hapa, yani ni kipindi gani umekuwa hapa nyumba ya agano ukiendelea kuombewa mpaka huu uponyaji ulipotokea?
Ni kama wiki 3.
Ni kama wiki 3. Tunaweza tukampigia Mungu wa nyumba ya agano makofi. Makofi, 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 makofi. Kwa nini nimeuliza hivyo? Ameugua tangu mwezi wa 3. Mwezi wa 3 akapata neema, kuanzia mwezi wa 3 mpaka takribani mwezi wa 10 mwaka huu, ambapo ndani ya wiki 3 alikuja hapa kaombewa. Ndani ya wiki 3 tunaona uponyaji. Wewe unamuonaje Mungu wa nyumba ya agano? Huyu ni Mungu anayefanya mambo yasiyowezekana yawezekane. Haleluya! Hebu tushuhudie, ni jambo gani ambalo unaweza ukatuonyesha ambalo hukuweza kufanya kabisa, saa hizi unaweza ukalifanya ili watu waamini kwamba yes, Mungu amefanya?
Nilikuwa siwezi hata kubeba ndoo ya maji kupeleka bafuni.
Ndoo ya maji. Hivi tunaweza tukatafuta ndoo kweli ili abebe tuone, je kweli, au kitu chenye uzito sawa na ndoo tunaweza tukapata hapa ili tuone kama anaweza akabeba kitu chochote ambacho kina uzito. Hebu leteni tumprove Mungu, si kweli jamani? Tunatakiwa tuamini kwamba kweli Mungu amefanyaje? Amefanya. Haleluya. Najua kuna watu wengine wakina Tomaso hadi waone jambo moja hadi lingine wanasema ah, ila kweli kweli kabisa. Jambo lingine ambalo unaweza kulifanya haraka haraka hapa.
Pia siwezi kutembea kwa mwendo wa haraka haraka.
Alikuwa hawezi kutembea kwa mwendo haraka haraka. Sasa hebu kimbia. Ndio! Piga kelele! Ongeza makofi. Yes! Simama, simama, shangilia, shangilia, shangilia. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes. Yes.
Wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Piga kelele. Hatujashangilia vizuri. Yaani sijasikia kama tumesha. Hebu ongeza tena shangwe na vigelegele. Yes. Mpaka mahali pale. Aya. Shetani ameshindwa. Mungu wa nyumba ya agano juu. Yes. Kwa hiyo mama, hukuwa unaweza kunyanyua ndoo kabisa.
Sikuwa naweza kunyanyua ndoo, nilikuwa nalala, naamka, nakaa, nikichoka natembea kidogo kidogo alafu narudi tena.
Aisee, sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia vizuri kabisa, nimepona. Namshukuru sana huyu nabii.
Yaani sijaona watu wanaoshangilia. Hivi mnajua Mungu alichokifanya? Sikilizeni niwaambieni kitu. Magonjwa kama haya watu hupelekwa India kwa ajili ya nini? Ya matibabu. Lakini amekuja ndani ya wiki 3, ile safari ya kutibiwa ikaisha, Mungu akampa afya. Halafu wewe unashangilia kidogo kidogo, unaona ni jambo la kawaida. Mnafahamu magonjwa yanaitwa figo, moyo, mapafu, si mnafahamu jamani? Ni magonjwa ya hatari mno mno mno. Lakini amekuja ndani ya wiki 3, ile kansa kwenye figo imefanyaje? Imekwisha. Ninaomba kama una kitenge, una kitambaa, mimi nataka tusimame tumshangilie Mungu. Najua kadiri utakavyoshangilia ndivyo Mungu anawaangusha watesi wako, ndivyo Mungu anafanya mambo mazuri kwenye maisha yako, ndivyo Mungu anawapiga watu. Haleluya! Hebu twende kwa step kidogo. Yes, atuongoze huko, atuongoze huko, atuongoze huko, atuongoze huko. Hebu twende moja na hesabu. 1, 2, 3, shangilia! Shangilia ni Mungu wa nyumba ya agano. Shangilia kabisa kwa matendo makuu ambayo ameyafanya. Yes, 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 yes. Shangilia, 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 shangilia. Nataka nione watu wanaoweza kushangilia, kumpa sifa na utukufu Mungu wa nyumba ya agano. Piga kelele!